Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana, natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
Yes, bwana mtangazaji wa Wasafi FM ambaye ni Dida Shaibu ambaye alikuwa kipindi cha Mashamsham, ni kwamba mtangazaji huyo amefariki dunia na taarifa za kifo chake zimethibitishwa na mfanyakazi mwenzie ambaye ni Maulid Kitenge ambaye anafanya kazi pale Wasafi FM. Maulid Kitenge ameposti picha ya Dida Shaibu kwenye Instagram yake akasema kwamba mtangazaji wa Wasafi FM Dida Shaibu amefariki dunia usiku huu baada ya kuugua na kulazwa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ni taarifa ambayo imeshtua watu wengi sana na bado kuna watu ambao hawaamini taarifa za kifo cha mtangazaji huyo ambaye ni Dida Shaibu. Sasa na hapa nasoma comment mbalimbali ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wamecomment baada ya kupata taarifa hizo. Lakini pia kuna comment ya MC Garabi anasema kwamba do shocking sad news indeed. Lakini pia kuna comment ni nyingi kweli kweli mtazamaji, ambazo watu wamecomment hapa kuhusu taarifa za kifo cha huyo mtangazaji wa Wasafi FM ambaye ni Dida Shaibu, mtangazaji ambaye alikuwa anakubalika kweli kweli kupitia kwenye kipindi chake cha Mashamsham. Lakini pia nimeingia kwenye Instagram ya Diva ambaye yupo kwenye kipindi cha Malavidavi, naye ameandika hapa, ameposti picha ya Dida Shaibu akasema kwamba Mungu wangu dada yangu jamani. Akaweka emoji fulani hivi, lakini anyway mambo ndo hivyo yanavyokwenda. Cha muhimu ni kwamba kitu gani ambacho unatamani kuandika hapo chini baada ya kupata taarifa za kifo cha mtangazaji huyo wa Wasafi FM ambaye ni Dida Shaibu. Kiukweli watu wengi mpaka sasa bado hawaamini taarifa za kifo cha huyo mtangazaji wa Wasafi FM ambaye ni Dida Shaibu. Kwa hiyo kila mtu basi anyway unaweza kuandika comment hapo chini ili mambo mengine yaweze kwenda sawa.
Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana, natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.